Yes, ni ndani ya mwendelezo wa tamthilia yako kali ya kuvutia na ya kusisimua. Hii sio nyingine ni Barristerbabu ama kibongobongo tunaita Bondita. Sasa katika mwendelezo wa episodi ya leo, mambo yanazidi kuwa mengi. Baada ya wakili Msomi kurejea nyumbani, basi anakutana na baba yake Saudami, basi anamlaumu kwa mambo mengi sana. Lakini pia baada ya Saurabi kupata adhabu ya fimbo, basi Sampori anakuja kumpoza, lakini anakataa, huku kwa upande wa baba yake na Andrew akiamini kwamba shabaha yake aliyolenga basi ameipatia. Sasa kabla hatujasonga mbele kuyajua yote yaliyojiri, ni kusihi tu wewe ambaye ni muungwana, ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, ni kusihi ufanye tu kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Basi tuanzie hapa nyumbani kwa kina Andrew, nyumbani mzee akiwa amekaa zake ametulia, huku Andrew akiwa hayuko nyumbani, lakini Bondita pia akiwa amekaa zake ametulia, huku akiwa anafanya shughuli zake na za hapa na pale. Mzee anamwona Bondita na kusema kwamba yes, ile shabaha yangu ndio kuwa nimeipima na kuilenga, naona sasa imetimia. Je, ni shabaha gani hiyo? Bado tunaendelea kusonga mbele, utajua ni nini kilichojiri. Basi wakili Msomi alikuwa yuko safarini kwa muda wa siku mbili tatu basi, lakini baada ya kurejea nyumbani na mambo mengi kutokea, Saudami kutaka hata kujirusha gorofani, basi hatimaye anakutana na baba yake Saudanami, lakini mzee anamlaumu sana wakili Msomi na kumwambia Andrew, unajua ni kitu gani unachokifanya? Binti yangu umemkosea sana sana sana, na haya yote anayoyafanya ni kwa sababu yako. Huku wakili Msomi pia naye kwa upande mwingine akiwa na tafakari na kukiri tu kwamba kusema kweli nimemkosea sana Saudanami. Je, amemkosea kwa lipi? Amemkosea kwa kitendo cha kumwahidi kwamba atamuoa, lakini mpaka leo basi yuko na Bondita, na kitu na vita kubwa anayoifanya Saudanami ni kuhakikisha kwamba Bondita anaondoka nyumbani kwa kina wakili Msomi, lakini wakili Msomi yeye anamtetea kwa sababu tayari alishamuoa. Je, unafikiri itakuwaje? Hii ni vita kubwa, lakini tunamjua Bondita alivyo na roho nzuri, alimuokoa Saudanami kipindi kile anataka kujirusha gorofani. Sasa unamuona ni jinsi gani bado yeye anampenda Saudanami, lakini Saudanami hatamani kabisa kumuona Bondita ndani ya nyumba ya kina wakili Msomi. Sasa kwa upande wa pili, Bondita analetewa taarifa akiwa amekaa na yule mfanyakazi na kumwambia kwamba madam, sasa yule dada yako hajambo kabisa, lakini pia wakili Msomi tayari amesharejea nyumbani. Basi Bondita anafurahi sana kwa kitendo cha kusikia kwamba wakili Msomi ambaye ni mume wake kwa sasa amesharejea nyumbani kutoka safarini na watakuwa wako naye. Basi Bondita anachukua nafasi ya kwenda kumuona wakili Msomi, lakini anapofika tu basi wakili Msomi anamwambia kwamba simetoa taarifa kwamba sitaki kuonana na mtu kwa sasa. Lakini Bondita anamwambia kwa nini hutaki kuonana na mtu? Kama ilivyo kawaida yake, maswali yanakuwa mengi sana mpaka Andrew anachoka na kumwambia basi nenda, nitakuita baadaye, then tutaongea mambo mengi sana. Lakini Bondita hataki kujua hilo, yeye mambo ya baadaye hataki kuyasikia. Basi upande wa Sampori akiwa na Saurabi, basi mambo yao kila siku ni vurugu, vitimbwi vya hapa na pale. Unakumbuka Sampori alisababisha mpaka Saurabi akapata adhabu ya fimbo. Basi tunamwona Saurabi akiwa amelala kitandani anaugulia maumivu kweli, kutokana na kwamba adhabu aliyoipata ilikuwa ni kubwa, alipigwa stiki za hapa na pale, hivyo bado jeraha. Basi Saurabi anamtafutia dawa mume yake na kumletea na kumwambia basi kuna dawa hii hapa nimeichemsha, hii itakusaidia Kwa ajili ya lile jeraha lako. Lakini Saurabi anakuwa mkali na kumwambia hivi, unajua kilichotokea? Haya yote yaliyotokea ni kwa sababu yako wewe. Basi Sampori anakumbuka ni kitu gani kilitokea mpaka Saurabi akapigwa fimbo za mgongo na kuwa na majeruhi kama hayo. Lakini basi ilikuwa sio kosa lake, lazima tu hayo yangetokea. Basi kwa leo mimi sina la ziada, tuendelee katika episodi inayofuata. Je, tujue Sampori na Saurabi wataishia wapi? Lakini wakili msomi pamoja na Saudanami, baada ya wakili msomi kukutana na baba yake Saudanami na baba yake kutoa malalamiko mengi sana juu ya binti yake, je, wakili msomi ambaye ni Andros atafanya kitu gani? Lakini basi shabaha ya baba yake na wakili msomi juu ya Bondita ilikuwa ni shabaha ya nini? Alikuwa analenga hasa kitu gani? Na je, elimu ya Bondita itaishia wapi? Mimi sina la ziada kwa leo, nikusihi tu walike ndugu jamaa na marafiki basi wawe pamoja nasi kwa ajili ya kupata tamthilia kali mbalimbali za kuvutia na za kusisimua. Sio kwingine, ni hapa hapa ndani ya Kulfi Online TV. Tutakuwa tunakujuza mengi na mazuri zaidi. Bye bye.